Kiwango chako kwa sikio lako la ndani, utakuwa umemsikilizaje mwimbaji wetu Sifa Kashindi na kumtamkia neno la mwisho?
Ndio. Oh, mwimbaji wetu yuko vizuri, yuko vizuri na amejitahidi.
Moja hiyo. Sawa.
Nafikiri ni mara kadhaa tumeshamsikiliza.
Ndio.
Ya, lakini sema kwa leo sijui kwa nini imetokea kwake hivyo.
Mhm.
Na maana ameingia ni kama kuna habari fulani kashaisikia, akawa ni mnyonge sana mpaka amepoteza ile equilibrium.
Ndio.
Yes.
Yani kwangu mimi aendelee kufanya mazoezi, tukimhitaji tutamuita tena. Kwangu amefeli.
Amefeli. Wakati tunaposikiliza wazo la mwisho la jaji mkuu, huo wakati ni wakati ambao atakuwa amejumuisha mawazo ya majaji wengine. Hivyo ni kuombe dada yangu mwimbaji mzuri sana wa Pwani, Sifa Kashindi, utoke humu ukiwa na matokeo ambayo umesikiliza mwenyewe kutoka majaji wetu kuwa leo haukufanya vizuri, hivyo utahitajika uvumilie, uwe umetulia, uwe umeelewa matokeo kwamba yamekutokea vibaya leo, utakuwa umefeli.
Ya, tutamhitaji kwa wakati mwingine.
Ukihitajika utapata taarifa.
Ya.
Asante. Wakati huo ni mwimbaji Sifa Kashindi akitoka kwenye jukwaa la Pwani, na wakati anapotoka nitahitaji mwimbaji mwingine aingie mara moja ili tuweze kumsikiliza na tuangalie ni kiwango gani anakitumia kwa ajili ya kumsifu, kwa ajili ya kuabudu, kwa ajili ya kumtumikia Mungu kwa ajili ya nyimbo. Karibu sana mwimbaji wetu mzuri sana 0033, karibu hapa. Wakati unapoingia fika mara moja kwenye jukwaa ambalo utakuwa umekuta MC. Huyu ni mwimbaji wetu mzuri kama unavyomuona ndugu Judge, ambao sogea mbele kidogo. Amependeza sana. Kwa hiyo basi nitamleta nimkaribishe na Judge umsikilize. Karibu.
Habari yako?
Kwa majina naitwa Neema Matias.
Samani, jiamini, utulie, usiwe na wasi.
Tulia tu. Ya, tulia.
Sawa? Yes, unaitwa nani?
Neema Matias.
Nani?
Hatusikii
Neema Matias.
Neema Matias.
Neema.
Unaishi wapi?
B1 619. Nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, moyo wangu wakutamani Yesu, nina haja nawe, moyo wangu wakutamani Yesu, nina haja nawe, nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, moyo wangu wakutamani Yesu, nina haja nawe, moyo wangu wakutamani Yesu.
Okay. Sawa.
Asante sana mwimbaji wetu, na naomba nikulete jaji wetu Israel. Umemsikilizaje huyu mwimbaji wetu wakati ulipokuwa unamsikiliza? Unaweza kuwa na neno gani la kusema?
Ni kwamba dada Neema ni mwimbaji mzuri, lakini kuna kule kutokujua kumiliki stage,
Ndio.
kutokujiamini yani. Kwa mimi kwangu no.
Kwa Judge Israel anasema no. Wewe unasemaje jaji wetu muhimu sana Method?
Ya, kama kawaida nilivyokuwa namwambia toka mwanzo, nimejaribu kumwangalia ile hali ya kumotivate the audience au watu wanaokutazama, unatakiwa wavutie, yani wape vikolezo, yani mpaka na wao waone kama vitu vimekolea.
Ndio.
Kwa kweli kuna viwango bado hujavifikia. Ya kwangu umefail.
Amefeli. Unasemaje dada Eddie wakati ulipokuwa unamsikiliza unavyomuona mwimbaji wetu kwa jinsi alivyo kimavazi na mengineyo? Karibu.
Kimavazi kweli yuko vizuri.
Naam.
Ya, yuko vizuri. Lakini Na mapungufu. Kwa aendeleze mazoezi.
Dada Edi, unaweza ukaongeza sauti kidogo tutakaposikia.
Ya, aongeze zoezi kwa kifupi, yani aongeze zoezi.
Naam. Wakati anapokuwa anaongeza zoezi unamwambiaje?
Ndio hivyo, mapungufu yamejitokeza, kwa hiyo kwa siku ya leo labda tutamhitaji kwa upande wangu, lakini ya wazo wangu ya kwa ndio hivyo, aendelee.
Hilo ni wazo lako ndio. Naam. Asante. Basi baada ya kuwasikiliza majaji wetu watatu, naomba nikulete jaji mkuu ambaye ni dada Emi kwa kusema neno la mwisho.
Kwa kweli Neema anafanya vizuri.
Asante.
Anafanya vizuri, lakini tatizo lake hajui kumiliki stage. Imemsumbua sana.
Okay.
Na kama alikuwa na kawasiwasi kidogo, kama maamuzi yangu ya mwisho kwamba amefeli.
Fair. Asante. Basi mwimbaji wetu mzuri Neema, utakuwa uko huru kuondoka kwa matokeo ambayo tayari umeyapokea kutoka majaji wetu. Basi baada ya tukio hilo la kumsikiliza mwimbaji wetu mzuri Neema Matias, naomba nimlete mwimbaji mwingine tafadhali, karibu kwenye jukwaa la Pwani. Karibu sana. Wakati huo ninaona majaji wetu wanajipanga panga ili kwamba mwimbaji wetu mzuri aingie kwenye jukwaa la Pwani, na namuona na natambua sana uwepo wa Jaji Israel. Ubarikiwe sana mtumishi, ninakuamini sana kwa kazi nzuri. Mwimbaji mzuri sana 0098 anaingia. Wakati anaingia mnamuona mavazi yake jinsi yalivyo, yani ni hatari jamani. Hivyo nimlete na niombe ajitambulishe na tuendelee na huduma. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Yeah.
Mimi kwa majina naitwa Virginie Emak.
Pandisha sauti.
Kwa majina naitwa Virginie Emak.
Virginie Emak.
Virginie.
Emak.
Emak. Okay.
Ndio.
Virginie Emak. Unapendeza ise.
Asante.
Unapendeza. Karibu sana. Unaishi zoni ya ngapi?
Zuri ya kwanza.
Yes.
Ya kwanza.
Uh-huh.
11 kwa 13.
Zoni ya kwanza kijiji?
Sasa.
Poa, karibu. Karibu.
Karibu sana.
Na kuabudu e Bwana, tuna kuabudu, tuna kuabudu e Bwana.
Eugenie, dada. Mimi kwangu yes.
Yeah. Mimi pia yes. Yeah. Yeah.
Mbona hajaenda sana?
Jamani hapana.
Aimbe wimbo mwingine.
Inakuwaje yes?
Tupe wimbo mwingine.
Mimi sijamsikia.
Nimekubali.
Ya, kwa upande wako sisi bado.
Yeah.
Tuendelee, una haute voix. Pandisha sauti tumsikie.
Yeah. Yeah.
Tu gloire, gloire, tu gloire, gloire, tu m'amènes
Ya.
dans les profondeurs
Basi jamani.
Ya.
de ta
Ume.
Asante sana.
Aya dada, Virginie.
Hivyo mnamaanisha nini majaji wangu? Kwa hiyo tuende moja kwa moja kwa jaji, tuende moja kwa moja kwa jaji mkuu mara moja au unasemaje?
Hamna, ngoja kidogo.
Ehe.
Kwamba kuna kule kufurahi na kufurahi, lakini mimi nimefurahi.
Ehe. Baada ya kufurahi unatamka neno gani la mwisho? Wewe kama wewe.
Mimi kama Israel, mimi kwangu ni good.
Naam. Unaposema good unamaanisha nini?
Ni mwimbaji mzuri, pia anajiamini na anajua nini anafanya.
Naam. Ndio. Asante. Asante.
Yes.
Niombe nikusikilize jaji wangu Eddie. Unasemaje kwa habari ya tukio hili ambalo umemsikiliza mwimbaji wetu?
Tukio muhimu.
Kwa wakati muhimu.
Yeah.
Naam.
Kwa watu muhimu.
Yeah.
Virginie yuko vizuri. Yuko vizuri. Kwanza yuko vizuri kimavazi.
Naam.
Pia kwa heshima.
Amevaa kimama mchungaji.
Umeona? Sasa kwanza salamu zake Bwana Yesu asifiwe.
Ila
Yeah.
Umesikia hizo? Kwa kweli yuko vizuri na sauti yake iko vizuri.
Asante.
Ya, Nahisi atakuwa kwangu kwa upande mkubali.
Yes, naomba comment yako Method.
Ya, mimi nimemkubali. Moja, amejitambua kama mwimbaji. Hiyo sifa imempata kabisa. Ya, amevaa vizuri kama mwimbaji mzuri, tena. Yaani haogopi audience. Ya, lakini pia ana sauti nzuri yani.
Nzuri au Ehe.
Ya, mimi nimemkubali.
Sawa sawa.
Kwangu amepass kabisa.
Asante sana. Basi jaji mkuu.
Virginie, Bwana Yesu asifiwe. Amen. Ubarikiwe sana. Tunakupenda. Umefanya vizuri. Kwangu sina comment. Umepasi.
Asante. Baada ya kusikiliza hoja hiyo na neno la mwisho kutoka jaji mkuu, uwe na matumaini na umepasi katika wale ambao leo watakuwa wameperform vizuri. Amani iwe na wewe.
Amani ya Bwana iwe.
Amina. Hivyo basi, baada ya kusema maneno hayo, naomba kama unavyomtazama mwimbaji wetu mzuri, ndugu mtazamaji kutoka jukwaa la Pwani, hivi nimlete mwingine ambaye anafuata. Tafadhali karibia pia kwenye jukwaa letu la Pwani na shughuli iendelee. Karibu sana, karibu sana mwimbaji mzuri. Wakati unasogea na kuingia kwenye uwanja huu na kwenye jukwaa hili la Pwani, naomba ujitambulishe na tuendelee na jukumu lingine lililo mbele yetu. 0010.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa jina naitwa Misa Daudi.
Nani?
Misa Daudi.
Misa.
Yeah.
Haracyari ibyizigiro naho ndi mu biheragezo, Yesu ari kumwe nanjye. Haracyari ibyizigiro naho ndi mu biheragezo, Yesu ari kumwe nanjye. Ari hejuru n'ibitwimana, ari hejuru n'ibisize hejuru.
Asante sana. Hivyo baada ya wewe kumsikiliza Judge Method, unasemaje kwa habari ya shughuli hii ambayo Misa Daudi amefanya?
Misa Daudi,
Naam.
Kwangu nimesikia anaimba vizuri. Ila sijamwangalia usoni kwa sababu hili taa mimi simuoni usoni, hili limenizuia.
Ingesogea huko tunamuona kuna nani yake.
Au anasemaje? Maana akienda sana huko atakuwa nje ya kamera.
Okay. Basi hata hiyo hapo. Tumemuona sasa.
Kwangu ameimba vizuri.
Naam.
Ya, ameimba vizuri kwa kweli. Right kama lakini baadaye ameimba vizuri. Lakini ushauri tu mdogo.
Sawa.
Ya, ajaribu tu kwa kipindi kingine. Avae vizuri.
Asante sana.
Kama mwimbaji.
Kwa ushauri wako ni kuhusu mavazi yaweko sawa. Asante. Basi nikulete mtumishi wa Mungu, jaji wetu Israel. Unasemaje kwa uimbaji wake?
Ni kwamba ndugu Misa yuko vizuri.
Naam.
Na niombe tu awe na kule kujiamini.
Ndio.
Kujiamini ndani yake niliona na hofu. Na sisi tunataka watu ambao wanajiamini.
Sawa.
Lakini kwangu yuko good.
Asante. Baada ya kusikiliza hao majaji wangu wawili, naomba nikulete jaji mkuu kama wazo la mwisho.
Yeah. Yaani wazo langu la mwisho.
Naam.
Misa yuko vizuri.
Okay.
Na amepita.
Asante. Misa Daudi, uwe na amani ya kutosha kwamba tarehe ya leo umepasi kwa mujibu wa tamko la jaji mkuu. Hivyo basi baada ya Misa Daudi kutoka kwenye jukwaa la Pwani, mara moja nikulete mwimbaji anayefuata ili tuende na wewe katika huduma iliyo mbele yetu. Karibu sana, wala usiponde muda. 0088. Karibu sana mwimbaji mzuri kwa habari ya uimbaji huu. Naomba ujitambulishe.
Kwa majina naitwa Shalom Phineas.
Shalom Phineas.
Phineas. Yeah.
Shalom Phineas.
Naam.
Karibu sana.
Asante sana.
Ndio, tunakupenda.
Thank you.
Tunakupenda na tunapenda mambo yako.
Napenda pia.
Umependeza.
Asante.
Asante sana. Karibu sana. Unaishi wapi?
Naishi zoni ya 9.
9
F ya 5 3 kwa 16.
5 3 kwa 16.
Ndio.
Okay, twende kazini mara moja.
Our beautiful name it is. Our beautiful name it is. The name of Jesus Christ my King. Our beautiful name it is. Nothing compared to this.
Haya, haya, asante, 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 asante.
Asante sana, asante sana.
Sasa Jaji Israel, unaposema asante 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 unamaanisha nini?
Unajua amenikosha ne? Kuna kukosha na kukosha, huyu amenikosha.
Kwa hiyo kukosha ni kizungu. Unataka
Kosha moyo wake manake.
Amenikosha moyo.
anafanyaje wewe? Aha.
Yes.
Mimi nifikiri ni kizungu sasa. Kwa hiyo unasemaje neno la mwisho kama wewe?
Mimi kwangu ni good, amepita.
Asante. Basi nikulete Judge Method, unasemaje kwa habari ya mwimbaji wetu mzuri?
Mimi nilikuwa nasikia tu sauti.
Na ukaona kidogo na tabasamu yake.
Nikafikiri kumbe ni wazungu tayari wameshatuingilia hapa katikati.
Hamna.
Nani mpaka ni kumbe kuna kwetu huku kuna watoto wanafanya vizuri kama wazungu. Okay. Yuko vizuri sana.
Asante. Naomba wazo la mwisho kutoka jaji mkuu.
Yeah, I say mtoto anajua, anajua tena.
Naam.
Basi.
Asante sana. Asante sana. Hongera. Yaani umepasi. Asante. Basi niombe wakati mwimbaji wetu mzuri anatoka kwenye jukwaa la Pwani, nimlete mwimbaji anayefuata. Tafadhali sogea Pwani ili tukusikilize kwenye jukwaa letu. Karibu mara moja, wala usiponde wakati. Naomba uingie na ukanyage kwenye jukwaa la Pwani. Karibu sana, namba 003.
Karibu.
003, karibu sana kwenye jukwaa la Pwani, na nikukaribishe na uwe huru kabisa, ujitambulishe na uendelee na huduma. Karibu.
Karibu sana.
Asante.
Ndio, Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Ndio, tunakupenda sana.
Asante sana.
Na tunapokujua wewe ni mwimbaji bora sana kabisa, na imani kwamba leo hapa kitaeleweka.
Asante.
Kwa kweli, karibu sana.
Asante sana.
Unaitwa nani samani?
Naitwa Stefano Amuli.
Stefano Amri.
Stefano Amuli.
Stefano Amri. Amri. Karibu sana, unaishi wapi?
Naishi zone ya kwanza A1 5 kwa 20.
5 kwa 20. Okay, karibu.
Yeah.
Okay, go ahead.
Nitakushukuru namna gani we, nitakushukuru namna gani Yesu, nitakushukuru namna gani we, oe oe namna gani we, Baba namna gani we, oe oe namna gani we, Baba namna gani we, oe oe namna gani we, ozali oyo apangusaka pinzoli na miso bakolela basi. Yes.
Uko vizuri, lakini upunguze wasiwasi na jaribu kufanya wimbo mwingine tofauti na huo.
Asante.
Na jitahidi kuimba kama kawaida yako. Kama kawaida yako. Yeah.
Asante.
Wimbo mwingine.
Oza Nzambe Yesu, mosusu te bobele o. Oza Nzambe Yesu, bobele o. Oza Nzambe Yesu, mosusu te bobele o.
Asante, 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 ubarikiwe.
Yes.
Asante sana. Wakati unaendelea kuimba, majaji walikuwa na kusikiliza, lakini pia huku wakikutazama. Hivyo basi nikulete Jaji Israel, unasemaje kwa habari ya performance ya ndugu mwimbaji wetu mzuri?
Ni kwamba ndugu yetu amejitahidi, lakini kuna kule kutokujiamini ndani yake na baadhi ya vitu fulani vya mikunjo fulani Alikuwa anatua na uoga. Alikuwa na uoga fulani ndani yake. Kwa lakini kwangu no.
Hilo ni wazo lako. Basi nikulete Judge Method, Umetathminije shughuli hii?
Yeah. Mimi nilipomtathmini amevaa vizuri.
Naam. Kwanza hilo amependeza.
Amevaa vizuri kabisa. Yuko smart, anapendeza.
Asante.
Lakini pia changamoto tu, yani sauti haijanipendeza. Yani kama vikolezo, kama yani virutubisho vya kuiboresha sijaridhika kabisa.
Sawa.
Kwa maana yake kwamba hapo no.
Naam. Naomba nikulete dadangu Amy ambaye ndiye jaji mkuu wa leo na wa mwisho.
Sawa sawa, kwa mimi jaji mkuu nilivyomsikiliza yuko vizuri.
Wewe. Asante.
Yuko vizuri, lakini tatizo sasa ni kama alivyosema Israeli kwa kutua, anatua kama yuko hewani hewani, kwa maana kituo chake kinakuwa kama hakijakaa
Ndio.
Iko hapa.
vizuri. Lakini pia maamuzi yangu ni kwamba tumuache aendelee kwanza, tumsikilize kwa wakati mwingine.
Kwa wamepasi.
Yes.
Asante. Basi unajua katika tukio hili tunaenda na neno la mwisho kutoka jaji mkuu. Hivyo basi nikuambie kwamba umepasi kwa mujibu wa tamko la jaji mkuu. Asante, hongera sana. Wakati mwimbaji wetu mzuri anatoka kwenye jukwaa la Pwani, nimlete mwimbaji mwingine anayefuata. Tafadhali sogea kwenye jukwaa la Pwani na uwe na amani ya kutosha. Karibu sana, utajitambulisha alafu utaendelea na huduma kama ilivyo kawaida yako. Huyu hapa ni 0049.
0049.
Karibu.
Karibu sana.
Asante.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tunakupenda. Na jinsi unapotabasamu hivyo unatutia moyo.
Asante sana. Mbarikiwe sana.
Yeah. Karibu sana. Unaitwa nani dada?
Kwa majina naitwa Tumaini Wasobwami.
Tumaini.
Ya, Tumaini Wasobwami.
Tumaini nani? Tumaini Wasobwami. Wasobwami. Karibu sana Tumaini.
Asante.
Unaishi wapi?
Mimi naishi bado Bupacha.
Dipacha?
Ya.
Okay. Okay, thank you. Welcome.
Sawa, twende.
Twende kazini.
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wastahili sifa, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Yeah.
Yes, good.
Okay.
Asante sana mwimbaji mzuri, ngoja kidogo. Subiri kidogo. Kuna watu ambao watatueleza umefanyaje kazi hii. Naomba nikulete Judge Method. Unatathminije hii kazi ambayo dada yetu nani tena?
Tumaini.
Tumaini Waso amefanya? Yes. Wewe unasemaje?
Tumaini Wasobwami, mimi nilipomtathmini kweli yuko vizuri kwenye mvaa mavazi, yuko vizuri, amependeza, na alivyokuja ametuonesha kweli ya ni mwimbaji.
Ndio. Amependeza.
Sasa sauti yake kidogo ipo vizuri, lakini kuna sehemu inakuwa, kuna namna inakuwa niseme organ oh, yeah, out of key.
Ni kama inayumba yani. Yes.
Yeah.
Yaani anaacha key, maana anaacha game anaimba tofauti na game.
Yeah.
Uliomsikiliza wewe.
Kuna namna naimba lakini tena anaacha game.
Sawa. Asante. Kwa hiyo neno lako la mwisho kama wazo lako.
Kama mimi akiendelea Kwa kipindi kingine kufanya vizuri, anaweza kufanya vizuri zaidi.
Naam. Ndio. Kwa hiyo kipindi hiki inakuwaje kwake?
Namwachia.
Ayana nafasi kwa wazo lako.
Yeah.
Okay, nimlete Jaji Israel. Unasemaje? Unajua nikisema Israel unanifurahisha sana na tabasamu yako jaji.
Anakukumbusha
Ananikumbusha, unajua hilo jina ni jina ambalo kuna mtu mmoja ambaye alikuwa mchungaji aliyebariki ndoa yangu, anaitwa hilo jina. Kwa hiyo nikiita tu jina nakumbuka mara moja, nakumbuka tamko. Karibu sana. Naam.
Dada yetu Tumaini ni mwimbaji mzuri na nimempenda, ana kule kujiamini, japokuwa kuna vitu baadhi hajavielewaelewa vizuri.
Naam.
Kuna kule kuama key, kuwa off key, lakini akielekezwa atakuwa vizuri.
Sawa. Okay.
Mimi upande wangu mimi ni no.
Wewe ni no.
Yes.
Okay. Basi nimewasikiliza majaji wawili waliotangulia. Naomba neno la mwisho kutoka jaji mkuu, unasemaje? Alafu nikisema jaji mkuu yeye wanacheka cheko fupi na ndogo sana.
sawa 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 sawa.
Yaani ni hatari. Karibu sana jaji mkuu.
Sawa, Tumaini yuko vizuri.
Naam.
Yuko vizuri. Tatizo ni ile kuhama key, lakini anajikubali.
Yes.
Okay.
Anajikubali. Kwa hiyo kwa wakati mwingine akielekezwa atafanya vizuri.
Yes.
Asante.
Kwa hiyo kwa siku ya leo tumuache kwanza.
Tunamwachaje? Tunaposema kumwacha, yani aendelee kubaki hapa, asimame hapa?
Hapana.
Au inakuwaje jaji mkuu?
Yaani yaani ni no.
Aha. Yaani ni no, amefeli yani.
Tutamtafuta kwa wakati mwingine.
Okay, asante sana. Hilo ndilo tamko la mwisho kutoka jaji mkuu. Dadangu Tumaini, yani nenda uendelee kujifunza, utakuwa umefeli leo. Basi baada ya mwimbaji huyu muhimu sana Tumaini wa Sobwami kutoka kwenye jukwaa la Pwani, naomba nimlete mwimbaji mwingine mara moja. Ingia kwenye jukwaa hili la Pwani na uwe na amani ya kutosha. Karibu sana, karibu sana. Naomba niangalie namba yako ili nisome mara moja. Ni 0019. 0019, karibu tutambulishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Merve Ramazani.
Nani?
Merve Ramazani.
Merve.
Merveille Ramadhani. Merveille. Karibu sana.
Asante.
Oh, unaishi wapi?
AE
Okay, ngapi kwa ngapi?
10 kwa 24.
10 24. Basi karibu sana na go ahead, yani twende basi.
Tumelaki nakata molili atala Yesu aye na pole naye mobile nguya motema malamu ata mwana mobola Yesu abaka kayete abokolingai asuki wanate apisiti bomoi na yeponanga nakomaku.
Asante sana Merveille. Merveille nani tena?
Very.
Asante sana Ramadhani Merveille.
Tena mrefu
Wakati huo huo unaonaje Jaji Israel hiki kimo cha MC na mwimbaji wetu?
kama cha mke wako.
Wewe ni hatari. Asante sana. Nikulete Jaji Israel. Unasemaje kwa habari ya uimbaji wa dada Merveille?
Kwamba kwa Merve sina comment, lakini siku nyingine jitahidi uje umevaa mavazi at least yatakuonesha kwa uhalisia wako
Yeah.
Kama mwimbaji.
kama mwimbaji.
Yes.
Sketi za kubana sana? No.
So siku nyingine uje umependeza, lakini kwangu ni good, umepita kwangu.
Asante. Asante.
Kwangu mimi ameimba vizuri, sauti yake kabisa inavutia.
Naam.
Wewe sasa moja kwa moja amepasi. Lakini pia ndo mavazi tena ubadilishe.
Hilo hilo. Okay, jaji mkuu.
Ushauri. Kwa ukirudia kosa tuna cancel. Jaji mkuu, na mimi kwangu sina neno. Neno langu ni kwamba ni ushauri tu huo kwenye nguo.
Okay.
Lakini kwenye sauti na kujiamini amependa.
Wewe ulisikiaje wakati alikuwa na vibre?
Mimi ni mwimbaji.
Naam.
Yuko vizuri.
Asante sana. Yaani jaji mkuu umenifurahisha sana leo. Wakati unapokuwa makini kusikiliza mpaka unafuatilia mpaka na zile vibration za mwimbaji. Ubarikiwe sana jaji mkuu.
Amin.
Asante.
Amina, amina.
Basi nikuambie kwamba uko vizuri kama alivyosema jaji mkuu na umepasi. Wakati mwimbaji wetu mzuri anatoka kwenye jukwaa la Pwani, naomba nikulete mwimbaji mwingine unayefuata. Ingia.
Hiyo sio mwani ni mkwara.
Kidogo.